Wananchi, serikali ya Chama cha Mapinduzi anaibeza, haijafanya chochote, haitendei haki wananchi wa Tanzania. Mimi natoka Kiabakari pale, miaka ya 72 mpaka 85 baba wa taifa anang'atuka, tulikuwa tunatumia zaidi ya masaa 12 kutoka Musoma mpaka Mwanza. Uongo kweli? Leo tunatumia masaa mangapi? Matatu. Mtu akikwambia hamjafanya kitu ni nani? Manake mtu tena, wengine vijana, ukiwa kijana ukaanza kuwa mnafiki ukasema maneno ya uongo, kwa kweli hiyo sifa ya uchawi inamhusu. Ndugu zangu, miaka ya 70 na 80 katika eneo la Butiama lile, ikiwa sehemu ya Musoma, wananchi walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta shule ziliko. Uongo kweli? Ninyi wa Musoma zilikuwa zimejipanga pale kama sokoni hivi, Mkendo, Mwiringo, Mwisenge, Mwembeni na kadhalika. Leo mpaka huku tuliko kuna shule. Uongo kweli? Watu wa Kiabakari na Butiama, kulikuwa na shule ya Butiama, kulikuwa na nyingine inaitwa Ibiso. Kutoka eneo moja kwenda jingine zaidi ya kilomita 20. Leo kila kijiji kina shule na nyingine wanazo mbili mbili. Vituo vya kuhudumia wananchi kwenye afya. Mimi pale Butiama nilikuwa na viwili tu. Kituo kimoja kinaitwa Butiama, kingine kinaitwa Kiagata. Leo tunavyozungumza, kituo cha Butiama kikageuzwa jina kiitwe hospitali ya wilaya, lakini size ya eneo, ubora wa huduma zinazotolewa kama kituo cha afya. Leo tuna hospitali ya wilaya tunaijenga Butiama. Makofi kwa Mheshimiwa Samia. Haya yote kayafanya huyu mama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, miaka miwili tu ya kutekeleza ilani ya 2020 2025. Lakini nisikwambie, ameongeza vituo vingine vya afya. Watu wa Butuguri wanafahamu pale Kisamwene kimejengwa kituo cha afya. Watu wa Buhemba wanajua kituo cha afya kimejengwa kule. Watu wa Kirumi hapa Bukabwa wanajua kituo cha afya kimejengwa, na vingine vitajengwa zaidi. Usalama wa raia nakotoka wote mnafahamu, mpaka kuna maeneo huku kwetu yako yanaitwa Magamaga. Yaani ukienda unatilia mashaka. Pale Kiabakari kuna kieneo kilichokuwa kinaitwa Geneva. Watu wanauliwa, wanaonewa, wananyang'anywa mali zao. Geneva leo pale Kiabakari mambo safi. Kulikuwa na fujo fujo za kijinga kule Sirori Simba, watu wananyang'anywa mali zao, wanachimba pale. Nampenda sana DC wangu, amesimamia pamoja na OCD wake. Leo kule mambo shwari kabisa, na wameanzisha na kituo cha polisi pale. Alafu mtu anasema hakuna kilichofanyika. Kwenye barabara, Mheshimiwa Samia amefanya makubwa Butiama. Tulikuwa na barabara moja imepewa jina la Mheshimiwa Magufuli, kutoka Mazami kwenda Butiama mpaka Senzate pale kupitia Nyamswa. Miaka 10 na kitu barabara haijaisha. Mwaka wake wa pili tu Samia Suluhu Hassan ile barabara imekamilika na imepitika, apigiwe makofi. Upande wa shule, katika kipindi chake cha miaka miwili, sekondari tumeongeza shule mpya 5. Shule za msingi zimejengwa nyingine 7, lakini ametupa zaidi ya madarasa 186. Hakuna mzazi anahangaishwa, wanatoto wanasubiri waingie shuleni, madarasa yako tayari. Samia Suluhu Hassan oye! Anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anakuja mtu anakuambia hakuna kilichofanyika. Mheshimiwa Rais kafanya na mengine makubwa. Ilikuwa mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la saba bila malipo, anaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne bila ada, akienda form 5 kidato cha tano anadaiwa ada. Mama akajiuliza, hivi inakuwaje huyu maskini huyu akifika tu kidato cha tano anapata fedha za kulipa 70,000 na kuendelea? Akasema futa hiyo ada. Kana kwamba haitoshi, akasema tunajenga na mashule. Wa hapa amewaambia mnajengewa shule, anaongeza nyingine. Na mimi Butiama ziko shule, na wenzangu watakuja kusema kwenye maeneo yao zipo shule mpya zimejengwa. Jamani, ninyi mna maji kila mtaa. Butiama ilikuwa haina maji. Mradi wa Mgango Kiabakari Butiama Umezungumzwa miaka ya kutosha, lakini tunavyozungumza mwanzoni mwa mwaka jana, mwaka 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi pale Mgango. Mradi ule umeshajengwa na matenki yake yamejengwa mpaka kuanzia Mgango kwenyewe kwenye kichujio Kiabakari pale Butiama kwenyewe na Bumangi pale mwisho. Kuna shida ndogo ndogo na mkuu wa mkoa nampongeza anavyozifuatilia ili kasi ya ujenzi iende kwa kasi zaidi. Lakini mradi ule utakapokamilika, vijiji vyangu vyote 59 vinakwenda kupata maji. Na vijiji vilivyo karibu na ninyi watu wa Musoma mjini, vingine mnavimezea mezea mate hivi, mnataka vipate, tutapata maji kutoka hapa kwenu, kwa sababu maji yanapasua mabomba na sisi tunayahitaji, tutachukua hapa tutapeleka Butiama. Hapo vipi? Kuna mradi wenye zaidi ya miaka 13 wa ujenzi wa chuo kikuu chenye jina la mwasisi wa nchi, baba wa taifa Julius Nyerere, cha kilimo. Kimeimbwa na kuimbwa ndugu zangu. Ninavyozungumza, fedha Mheshimiwa Samia keshatoa zaidi ya shilingi bilioni 100. Ujenzi wa chuo kile unaanza mwaka huu, na kwenye eneo waliloanzia wataanza kupokea wanafunzi mwezi wa 10 mwaka huu. Hiyo ndiyo Butiama ya Samia, kama alivyoimba yule binti yule, kazi kubwa inafanyika, Zuchu wa Musoma yule. Kwa hiyo ndugu wananchi, mambo mengi yanaendelea kufanyika kwenye barabara za mitaa hizi za serikali za mitaa. Kulikuwa na maeneo ukitaka kwenda makao makuu ya kata yako unalazimika kupita kwenye kata nyingine. Wananchi wa Butiama wanafahamu. Kulikuwa na eneo linaitwa Matongo, akitaka kwenda Kitaramanka analazimika kupita Buhemba, apite Mirwa ndo aende Kitaramanka. Leo anatoka Matongo anakatiza tu yuko Kitaramanka. Hapo vipi? Kuna kata yetu maarufu inaitwa Muriaza. Kuna kijiji chake kinaitwa Kizaru, ana vijiji vitatu. Ilikuwa mtu akitaka kwenda makao makuu ya kata pale Muriaza analazimika apite Buhemba, azunguka apite Bumangi ndo afike Muriaza. Leo anatoka Kizaru, anavunja ule mlima umeshatobolewa na vijana wetu wa barabara, anaingia makao makuu ya kata. Hapo vipi? Mtasema hakuna kilichofanyika?